Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes. Leo nataka nikufundishe juu ya mgawanyo wa karama za rohoni. Unapopata karama, ina maana unapata nguvu. Yesu akawaambia, nisubiri mwende mjini, mnisubiri Yerusalemu mpaka itakapowajia nguvu. Matendo ya Mitume 1:8 ndio tunaona Roho wa Mungu anawashukia, wanapata nguvu na hapo wanaanza kumtangaza Kristo. Kwa hiyo hakuna mwanadamu yeyote ambaye ni mtumishi ataweza kutangaza Kristo kwa ujasiri, kuishi katika uvuli wa Mwenyezi, lakini pia kuweza kushinda hapa duniani kama hajachaguliwa na Mungu ili amtumikie. Unachotakiwa ni kutembea katika njia zinazompendeza ili uweze kusikiliza sauti yake na ili uweze kuoneshwa picha na alama ya ndoto juu ya kumtumikia Mungu. Maisha ya watu wengi hatupati matokeo makubwa ni kwa sababu hatujui siri. Kwa hiyo maeneo matatu ambapo karama hizi za rohoni zipo kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12, 13 na 14, tunaona kuna karama za ufunuo. Karama za ufunuo ni zile karama ambazo zinafunulia kitu au zinakufunulia kitu ambacho huenda ulikuwa ukijui, huenda ulikuwa ukifahamu, huenda ulikuwa ukitambui. Kwa hiyo Mungu anakupa taarifa fulani juu ya kitu. Na karama hizi ni karama za hekima, maarifa na roho ya kupambanua roho au karama ya kupambanua roho, discernment of spirit, maarifa au knowledge na spirit of wisdom. Lakini karama za kikundi cha pili ni karama za nguvu. Karama za nguvu, kuna karama ya imani, uponyaji na kutenda ishara, miujiza, maajabu. Lakini pia huwa kuna karama za sauti. Karama za sauti ni unabii, ni ndimi au kutafsiri lugha na kunena kwa lugha. Kwa hiyo hizi au haya ni makundi makuu matatu. Kwa hiyo unaweza uwe na karama za ufunuo ambao uwe na roho ya hekima, roho ya maarifa na roho ya kupambanua roho au karama ya kupambanua roho. Lakini pia unaweza kuwa ni karama za nguvu ambayo ni imani. Imani ni nguvu, uponyaji ni nguvu, kutenda ishara na miujiza ni nguvu. Lakini pia unaweza uwe karama za sauti kwa kunena na kutamka. Unabii ni kunena, ndimi ni kunena na kufasiri ndimi, ina maana ni kunena. Kwa hiyo omba hii karama, maana maandiko yanasema ombeni sana karama za rohoni, tena takeni sana zilizo kuu ili mkapate kuhutubu. Mungu anapokupa karama sana sana anahitaji umtangaze. Sasa unapokuwa na karama haufanyi kazi ya kumtangaza Kristo, ina maana hiyo karama ni sawa imekufa na haitaweza kuzaa matunda. Leo anza kujifunza, kuelewa, kutambua na kutembea katika ushindi na neema ya Kristo ili uweze kupata matokeo makubwa na uwe nyota duniani. Nawapenda sana. I love you. God bless you. Be a shining star.